Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Kevin Gates last week aliachia freestyle inaitwa Super Jail na ilikuwa ni kuelekea kuiachia album yake ambayo imetoka June 17. Album inaitwa Kaza. Sasa kupitia single hii freestyle ya Super Jail iliweza kuzua gumzo sana hasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na rapper huyu kutumia maneno makali sana, hasa kuonesha nia wazi kwamba analihitaji penzi la Beyonce pamoja na mrembo Ruby Rose. Lakini upande wa Beyonce tension ilikuwa ni kubwa sana, na hii ni kutokana tu na lines ambazo alispit kupitia kazi hiyo, ambapo alisikika akichana na kusema kwamba anamheshimu rapper Jay-Z, lakini anatamani sana kuweza kuipata nafasi ya kuwa penzini na Beyonce na kuhakikisha anampandisha kileleni. Sasa matumizi ya lugha ambayo aliyatumia Kevin Gates kupitia lines hizi na ngumu kidogo, sio siwezi kuendelea kukufafanulia zaidi, lakini nadhani tayari umekwisha kuipata picha ya kile ambacho alikuwa kikimaanisha rapper Kevin Gates kupitia Super Jail Freestyle. Sasa kuna hii listen interview ambayo alifanyiwa na Brote Kelv, ambapo rapper Kevin Gates aliulizwa kuwa mwitikio wa mashabiki na comments ama attacks zipi ambazo alizipata kutokana na kile ambacho alispit kupitia kazi hiyo, hasa line hizi ambazo zilikuwa zikimlenga Beyonce zaidi. Na hapo Kevin Gates akasikika akisema kuwa hakuna mtu yoyote ambaye alizungumza chochote kibaya kumhusu yeye, na huu ni ukweli, lakini pia ni kutokana tu na heshima. Na hapo akaanza kumzungumzia Beyonce the way ambavyo anamuelewa na kusema kwamba ni mrembo, yani Beyonce ni mwanamke mrembo sana katika ulimwengu huu, na kwamba pale ambapo amekuwa akipata nafasi ya kukaa pamoja na Monsters, yani wasanii wenzake, wamekuwa wakilizungumzia hili kuhusiana kwamba Beyonce ni mwanamke mrembo na kuwa kile ambacho amekizungumza ndicho kilivyo na kila mmoja amekuwa akikifikiria. Kevin Gates akapata sasa upenyo wa kutoa ya moyoni kumuhusu Beyonce, ambapo akaendelea kwa kusikika kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana katika ulimwengu huu na nipo tayari hata kunywa mkojo wako, yani haja ndogo, na kisha kutumia maneno makali kidogo hapo na kuendelea kwa kusema kwamba yeye ni kama amewawakilisha wale watu ambao wamekuwa wakimtamani sana Beyonce na wamekuwa wakiishia tu kumtazama kwenye TV na kadhalika, lakini hiki ndicho kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikifikiria. Sasa kipande hiki cha video kwa sasa kumhusu Kevin Gates kuzungumza kwamba yupo radhi kunywa haja ndogo ya Beyonce kimekuwa ni topic hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani. Nataka kumsikia hapa rapper huyu kwa hiki ambacho amekizungumza. Hii hapa ni SNS Management.
How much flack you've gotten for this Beyonce bar?
Ain't nobody say nothing to me.
I do like how you preface the bar with if you guys are swingers. And in general, that Ruby Rose replied to your.
To be honest, and this with all due respect, that's one of the most beautiful women in the world. Like, I sit in the trap with all the monsters. They say the same thing. Like, all I did is say what everybody think.
That's fair.
You're the most beautiful woman in the world. Like, I would drink your piss. Like, come on, man.
Beyonce's piss, obviously.
Yeah, right here in my mouth.
Yeah.
What's happening? But I'm just saying, like, you got to think, I speak for the niggas that's incarcerated, that sit there and watch these people on TV and everything.
Mm-hmm.
This is what everybody thinking.
This is true.